Na familia iko na majonzi kumpoteza kijana mmoja wa familia ambaye alikuwa ni tegemeo, ambaye alikuwa ndio ni kama generational carrier ya babake kwa yale ambayo yalitendeka, na kifo ambacho untimely death, na kifo ambacho hakikutarajiwa. Wacha niseme hivi, kuna mtu aliitwa Dedan Kimathi. And Dedan Kimathi alisema hivi, an injustice somewhere is injustice everywhere. Na kuna wale watu ambao tunaona ya kwamba ni kama wanasherehekea kifo cha Ojwang.
Justin, tumia hii mic.
Langat is not a mambo ya alisemekana alitoa just allegations.
Akamwambia jina.
Wakati ambapo unatoa allegations, kwa nini mtu ambaye ni madai kidogo, kwa nini aende akashikwe na wale
Maafisa wa crime watoke all the way
from CID headquarters waende mpaka
Homa Bay, sababu ya ni kumwambia namba 2 Langat, sababu ni
jina husika na kifo cha Ojwang? Nataka niongee hivi sababu kuna watu kwamba wakuje kumtetea.
ambao amewatoa
Nataka msikie ya kwamba ndiye amehusika na hiyo kifo ya hiyo kijana. Wakati ambapo kijana alishikwa pale Homa Bay, angepelekwa nini the nearest police station.
Homa Bay hakuna koti.
Watu
So special ihamishwe mpaka Nairobi. Alikuwa anahamishwa Nairobi.
wakuja wamuue na walimuua.
Langat, jana nilishangaa sana kusikia ya kwamba OCS wa Central Station ameshikwa amewekwa ndani. Kwa nini asije aweke ndani?
OCS anaweza kuwa ndiye aliua huyo kijana. Hawezi kuwa kijana aliua
Aliua huyo kijana because of order from above ambayo ilitoka
nani? Kwa Langat. Wale watu ambao walimshika alipotolewa Homa Bay, kijana alipelekwa direct mpaka wapi? Kiambu Road pale kwa DCI.
alipoenda pale wakamtoa.
Walienda wakaua yeye. Na walipoua yeye wanapeleka wapi? Wanajaribu kumpeleka wapi? Wakapeleka Central Station. Akiwa katika hali mahututi, almost akiwa almost dead. Na kutoka pale sasa ndio unaona huyu jamaa akiwa nini? Akiwa katika ofisi, wale junior officers, hiyo mzigo yote alitumia junior officers. Unaona jana OCS ameshikwa.
OCS yako
OCS wakati huo hakuwa kwa station. Kwa hiyo huwezi kumwekelea pale. Kwa hivyo huyu jamaa akiendelea kuwa ofisini, hakuna
uchunguzi ambayo itafanya nini? Hakuna uchunguzi itafanyika. Kenya is a country that is governed by the rule of law. Chapter 6 of the Constitution inasema ya kwamba whenever a public or state officer there are serious allegations about him, he should step aside.
for investigation to do what? To go ahead. Kwa nini anaenda? Kwa nini bado anakwamilia wapi? Anakwamilia pale ofisini. Nilisikia pale na Murkomen akijaribu kumtetea akisema ya kwamba atoke ofisini. Kwani yeye peke yake ndiye ako na hiyo monopoly ya kuwa nini, deputy inspector of police? Huyo jamaa akiwa pale ataenda kuinterfere na nini? Na investigation. Na justice haitapatikana kwa familia ya nini? Kwa familia ya Gati. Na kile kitu ambacho nataka kuwasihi Wakenya, hii wiki inakuja, lazima tukae ngangari na tusimame na Ojwang, because kama kifo cha Ojwang kitaenda hivyo, inamaanisha next is you. Kuna mtu mmoja Mjerumani alikuwa anaitwa Martin Niemöller. Ende wakati ule Adolf Hitler alikuwa anaua watu. Adolf Hitler alikuwa ni mhubiri wa kanisa la nini, la Lutheran Church. Na wakati ule watu walikuwa wanauawa, alisema nini? Aliona justice ni kitu cha kawaida, because it is not me, I don't care. It does not concern me. Lakini kuna wakati yeye walimkujia. Martin Niemöller akasema hivi, when they went for the Jews, I never spoke because I was not what? I was not a Jew. When.
Never spoke because I was not one. When they came for me, unfortunately, there was no possible to do what? To speak for me. Kwa hivyo wakati huu tusipoongea kwa ajili ya familia ya Ojwang, next it be you. Na wakati watakuja kwako, who will be there to speak? Kwa hivyo wale watu ambao mnajaribu kuglorify, si mmepewa nini? Ni sawa, ile kitu mmepewa ni sawa, hatukatai, lakini vitu zingine, kuna vitu zenye kuweka mzaha, kuna vitu zenye sio kuweka mzaha. Na si mkiongea hivi kama nyinyi ni wazazi, I don't know, because mtu ambaye ni mzazi, hiyo kitu inauma. Mzazi asomeshe mtoto mpaka aende afike chuo kikuu. Mimi watoto wangu ni wadogo, hawajafika hiyo level, but hata wakiwa hiyo dogo, I strain a lot kufika mahali ambapo nini, kila siku kumeninje. Alafu wengine tunakuja kuweka mzaha ya kwamba kijana amekufa. Kwa hivyo ile information ambayo tunatuma kutoka Bunge la Mwananchi ni kwamba Lagat hata hafai kuwa ofisini, anafaa kuwa alienda kitambo, uchunguzi ifanyike na yeye mwenyewe awekwe ndani, because yeye ndiye nini, yeye ndiye mhusika mkuu. Yeye ni ibilisi, mtu ambaye hana utu. Kwa hivyo tunaongea na machungu, tunaongea na machungu sana, na hii inatoka ndani ya moyo, haitoki ndani ya midomo, inatoka ndani ya mioyo yetu. Tumekasirika sana kama wazazi, tumempoteza ndugu. A promising young man, a promising mwalimu ambaye angelinda sherehe, angechunga watoto wetu for generations, almost 30 years akichunga watoto wetu. Nani ataenda kufunza watoto wetu wakati ambapo Lagat ameua kijana?